Naitwa Nasor Hafidh Mohamed, natokea Kiwani. Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa uongozi uliopo mbele yetu kuweza kututayarishia kikao kama hichi cha kutuelimisha wajibu wa kuichangia serikali yetu kwa kutoa michango ya kodi. Pia nishukuru ujumbe ulioratibu kumweka mjukuu wangu hapa Sheikh Said Abdalla Nasor, akatupa maelezo mengi, wengi ambao pengine hatufahamu kwamba huko nyuma kulikuwa na serikali za Kiislamu, hasa katutajia maimamu wanne wakubwa, wote serikali zao zilikuwa zikichangia kodi. Pia mjukuu wangu huyu katika maelezo yake amesema kwamba aliwahi kufika Tanzania bara na kataja mikoa miwili, kenda kuziona sekondari zilizoko kule. Mimi nakuthibitishia, mimi nabakia mikoa minne katika mikoa yote ya Tanzania bara, nimebakia minne. Iliyobakia yote nimeitembea. Shule za sekondari baadhi ya mikoa zimejengwa kwa matofali ya kuchoma, tena shule za sekondari na hivi sasa zabomoka. Alhamdulillah, Rais wetu Hussein Ali Mwinyi katuonyesha wazi kabisa ahadi aliyoichukua wakati ala kiapo cha kutuongoza. Huyu bwana anaonyesha kwamba kodi ya nchi hii anaitumia kwa maslaha ya watu wa nchi hii. Ushahidi wa wazi, kuna shule hapa imeonyeshwa hapa ya ghorofa. Ile shule iko katika kijiji changu bwana, na ni shule ya mwanzo katika shule zote za ghorofa zilizojengwa hapa Zanzibar. Kubwa yao ni ile imejengwa katika kipindi cha miaka 4 hii ya Hussein Ali Mwinyi. Vile vile kuna tenki ya maji ina lita milioni 1. Alhamdulillah, iko katika kijiji changu. Sasa hivi alhamdulillah tuna usumbufu kidogo tu, lakini tunapata maji leo, kesho hatupati, kesho kesho tunapata. Kwa hiyo niseme tu kwamba Waislamu wa Zanzibar hatuna jinsi ya kusema kwamba tukwepe kulipa kodi wakati hili suala limeanza na viongozi wetu wa Kiislamu tangu zama na zama huko nyuma. Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikia hapa, na umri wangu huu nikayaona haya. Lakini pia nimwagize mkurugenzi kwamba watu wengi karibu 70% mpaka 75% ya Wazanzibari wana deni la maji. Kodi ya maji hatulipi. Lakini nimuombe tu kwamba aiombe serikali kuanzia sasa deni la maji lote la nyuma, kwa sababu wadaiwa ni wengi sana, deni la maji lote la nyuma lipigwe mstari mwekundu. Lakini kuanzia sasa maji, mimi binafsi nitakuwa mwalimu mkuu, kwa sababu mimi ni naibu amiri wa jumuiya ya maimamu wilaya nzima ya Mkoani. Kwa hivyo natembea katika wilaya yote. Kwa hivyo nitakuwa ni mwalimu wa kuwaelimisha watu jinsi ya faida ya kulipa kodi.